95% ya wanaume waliooa wamewahi kusaliti ndoa zao. Wanaume, wanaume, itikeni hata kama mupo wanaume. Utafiti unasema 95% ya wanaume walio kwenye ndoa wamewahi kusaliti ndoa zao. Sasa uzuri wa wanaume ni wa kweli, alafu ukweli unakuwa moyoni mwake. Kwa hiyo hata hivi naongea hapa, baadhi ya wanaume wanasema ya hiyo nafikiri ni kweli. Wanaume wengi walioko hapa wanasema ya ni kweli, mimi mwenyewe niko kwenye 95 hiyo, niko kwenye 95 hiyo. Kwa sababu hapa siku moja nilikuwa nafundisha mahali, kuna tuliweka kwenye mitandao. Nikasema Wachina wanatukosea, wanatutengenezea mikorona inatusumbua. Nikasema no, wangeumiza kichwa kututengenezea kitu ambacho kiwe kifaa tuwe tunakifunga kwenye milango yetu ya nyumba. Mwanaume, mwanamke yeyote aliyemsaliti mwenzake akifika kwenye ule mlango, kile kimashine kiwe kinapiga kelele. Yaani kiwe kinapiga kelele woo, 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 kwamba huyu anayeingia alikotoka sio salama, amesaliti mwenzake. Wanaume, unafikiri ungelala nyumbani mara ngapi kwa wiki au kwa mwezi? Kuna wanaume hata wangeshindwa hata kurudi nyumbani, anasingizia gari limeharibika, gari limefanyaje, kuna msiba wa jirani yangu, wa rafiki yangu, niko msibani sirudi, maana najua tu. Wengine wangekuwa anafika nyumbani anazunguka upenuni tu. We ingia ndani, haya nasikia joto, nasikia joto. We ingia ndani, ingia ndani kula chakula, niletee hapa nje, niletee chakula hapa. Maana najua akigusa mlangoni tu shughuli yake inajulikana. Kwa hiyo wanasema 95% wanaume walio kwenye familia wamewahi kusaliti ndoa zao. Ukipinga kafanya utafiti. Tena utafiti kama huo ni rahisi tu. Kusanya wanaume unaowaamini 10 waliooa, 10 tu. Halafu uanze urafiki na hao marafiki zako, uanze wewe kufunguka ukiwatega. Useme, hey, kuishi uaminifu ni kazi bwana. Mimi nimewahi kusaliti ndoa yangu, we mwenzangu. Utakuja kushangaa hata hiyo 95 ni wachache. Amen. Wenzetu wana asilimia ndogo sana. Katika wanawake 100 ni 25% tu ya wanawake waliowahi kusaliti ndoa zao. Na wanasema hata hao 25 sababu mbili zilizowasababisha ni wanaume wamewasababisha wasaliti ndoa zao. Ukiachilia ile sababu moja ya tamaa, yani ile wanawake ambao anatamani kila kitu akipate, anataka naye aendeshe gari, anataka awe na simu kubwa. Mnavyogopa spika. Anataka awe na simu kubwa, anataka awe na nini. Sasa kuvipata vyote anajikuta tayari ameingia kwenye dhambi ya usaliti. Labda alikopa madeni bila kumwambia mke wake, jinsi ya kulipa imekuwa tabu. Kuna msamaria mwema amejitokeza, anasema naweza kukusaidia, lakini nimesahau. Kwa hiyo anajikuta na yeye kwa sababu tu ya, ndio wanasema hiyo ni asilimia ndogo sana. Lakini asilimia kubwa hizi mbili, wamama wengi wamekuwa wasaliti, wamesababishwa na waume zao. Sababu ya kwanza, kuna wale wanaume ambao hajishughulishi. Yeye anaona kioa ameoa kila kitu. Mama ndo ahangaike kuuza ndizi, ahangaike kufanya hiki, maparachichi, vitu gani. Yeye yumo tu barabarani kuhesabu magari ya watu. Imepita. Hiyo ya nani? Sasa hivi ndo kuna mambo ya mipira. Yanga, Yanga na Simba, kesho anakufa mtu. Yaani hahangaiki na kutafuta riziki. Hahangaiki. Anakuja kukutana na surprise kwenye mahotpot.
Yaani anakuta tu mke wake amepika chakula, leo tunakula nini? Wali nyama. Wali nyama, wali nyama. Yaani baba na watoto wote wanaungana kushangilia. Maana mama ndo kakomaa. Mama ndo kakomaa kutafuta riziki, kutafuta kila kitu. Yaani baba hajui hata watoto wanavaa nini. Na watoto wake mwenyewe wanampotea. Ha, wewe ni Baraka. Baraka umetoka. Maana mama yake amekapiga pamba mpaka baba nakapotea. Katoto kanaenda shule, baba hajui kana madaftari kanatoa wapi, sijui nini kanatoa wapi. Yeye yupo tu kuhesabu na watoto watano, mmoja tuliza mwaka, mwingine mwaka. Lakini kila kitu ni mama ndiye anayeshughulika. Sasa mwisho mama mzigo unamlemea. Ndio anampata Msamaria mwema. Kwa hiyo Msamaria mwema ndiye anayemsaidia. Kwa anafika mahali anasaliti, sio kwa sababu angependa kusaliti. Kinachofanya asaliti, amekosa msaada kutoka kwenye kichwa cha nini? Cha nyumba. Ndio maana mchungaji asingekuwepo, kwa kuwa yupo sitasema, lakini asingekuwepo ningesema hivi. Lakini sasa kwa sababu yupo sitasema, ila niseme yale ambayo sitasema. Ndio maana mimi siwezi kupingana na Biblia, kwa sababu hata mwandishi mmoja kwenye kitabu cha Ufunuo amesema atakayeongeza ataongezewa nini, na atakayepunguza atapunguzwa sehemu katika ufalme. Kwa hiyo mimi sitaki kupunguziwa sehemu wala kuongezewa mapigo. Kwa hiyo sitaki kuikosoa Biblia. Lakini kwa sababu Mungu alitupa akili ya kureason, hatuwezi kuzuiliwa kufikiri. Amen. Kwa hiyo mimi kuna wakati namfikiria vizuri yule mwanaume Petro aliyesema, ni Paulo, Petro na Paulo wamesema kwa nyakati tofauti tofauti, ila kwa engo tofauti. Wanasema mwanaume ni kichwa cha nini? Sasa kuna wakati mwingine huwa nafikiria hivi ni kweli au unajua kuna vitu ambavyo watu wanaongea kama theory, lakini kuna uhalisia. Uhalisia na theory ni vitu viwili tofauti, ingawa theory inaweza kazaa uhalisia. Sasa swali langu ni hili, hebu tuongee kwenye uhalisia, yani bila kumung'unya maneno wala bila kupepesa macho. Swali ni hili, je, hivi kweli kila mwanaume ni kichwa cha nyumba kweli?